Mwanahabari wetu Faisal Abdul Rahman yuko katika kaunti ya Garissa tayari kutufahamisha mengi kuhusiana na mikakati tu ya kuboresha elimu ya mtoto. Wazazi hivi sasa wakihamasishwa na viongozi kwamba wahakikishe kwamba wanaweka elimu ya mtoto wa kike mbele, pamoja na kuzuia ama kuanzisha kampeni ya kupinga ukeketaji ambao umekuwa maarufu sana katika kaunti hiyo ya Garissa. Tueleze Faisal, kwa nini sasa hivi kampeni hiyo inaanzishwa sasa? Kwa nini wanalenga wakati huu?
Naam, shukran sana Nimrod, ulivyosema tunakuja moja kwa moja katika kaunti ya Garissa na viongozi wakishirikiana na wakazi wa eneo hili wameanzisha kampeni au mpangilio maalum ya kuhamasisha wazazi kupeleka wasichana mashuleni na kuelezwa umuhimu wa kupeleka msichana wa kike shuleni, maana mara mingi eneo hili la kaskazini mashariki wasichana hawapelekwi shule kulingana na tamaduni na mila na desturi iliyofungamana nayo. Wengi wanasema kuelimisha wasichana msichana wa kike haina maana. So wazazi hao wanahamasishwa na kuelimishwa kuhusiana na umuhimu wa kupeleka msichana wa kike shuleni. Na hivi majuzi takwimu iliyotolewa katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa, imesema kwa kati ya wasichana 10 ni 4 peke yake ambao wanaenda shule. So niko tu na naibu chifu wa eneo kata ya Waberi Mashariki, Ubah Abdullahi, ambaye ameanzisha mpango huu na wazazi, wazee na vijana wa eneo hilo la Waberi kwenda nyumba hadi nyumba nyingine kuzungumza na wazazi wakazi wa eneo hilo kupeleka wasichana shuleni. Na vile vile kuna mambo mengi ambayo yanafungamana na wasichana kutopelekwa shule, hasa ukeketaji, hasa uozi wa haraka katika eneo hili. Ningependa tu kumleta karibu ili kumzungumza naye hatua ambaye walizopiga hadi sasa kuanzisha kampeni hiyo. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Uba Abdullahi. Mimi ni naibu wa chifu wa Waberi East katika kaunti ya Garissa Township. Sasa hiyo kampeni tulianza, tulikuwa na mkutano ambaye wiki mbili iliyopita hapo kwa hoteli yetu ya guest house ambayo tulikaa na makamishana ambao watu wa NIMS wametukujia kutoka Nairobi. Tulikuwa tumetrainiwa vile ya kuanza hiyo kuelimisha na kuwa sensitize watu wasikie kwamba kila Mkenya anahudumiwa, anafanyiwa, anarejistiwa ya kwamba
Na hii ya kuhamasisha wazazi kupeleka wasichana
hiyo ya kuhamasisha kupeleka wazazi shule, hiyo nilifanya last year 2018 ndo tulifanya campaign na tulihakikisha kila wasichana wako kwa shuleni. Tulikuwa tumefanya campaign na sasa pia tunafanya. Sasa kuna mkutano nimetoka pamoja na wazee wangu ambayo tulikuwa tumefanya kwamba tunafanya kila msichana, wasichana ambao wako kwa nyumba, kwa vijiji, wakuwe kwa shule, wapelekwe shule.
na unaona kuwa hii kampeni itasaidia?
Itasaidia sana kwa sababu ile tulifanya last year ilisaidia sana, shule imejaa. Hata ile upande wangu kuna shule ya serikali ambayo inaitwa Bulamzuri Primary School ambayo tulienda tukaangalia tukaona wasichana wengi wako kwa class. Na hii ambayo mpango serikali ililetwa ya kwamba mambo ya katika wasichana 10, 6 out of school imesaidia sana, ambaye imeleta mabadiliko na wasichana wote wameenda kwa shule.
Ni nini hasa unaona kuwa wazazi kutopeleka wasichana shuleni, ni nini hasa inachangia?
Kuchangia ni mambo ya ukeketaji, mambo ya FGM, ya kwamba wakati wa likizo ndio sana sana wazazi wanafanya hiyo mambo ya ukeketaji, wanakeketa wasichana wakati wa likizo ambaye wasichana wako kwa holiday kwa shule, kwa nyumbani. So hiyo changamoto hiyo ndio inaleta hiyo ukeketaji. Lakini saa hizi vile nilikaa na wale wamama ambao wakeketaji wale waswa wanafanya ukeketaji, nilikaa na wao tukadiscuss, tukafanya, nikawaelezea ile shida ambayo ukeketaji inaleta, ile shida ambayo mtu anachukuliwa kutoka sheria, ile hatua inachukuliwa ambayo sheria imesema, ndio nikawaelezea. Wakati walifahamu, sasa at least kidogo wamesimamisha kidogo, imekuwa imeimprove mpaka walirudisha hata hizo vitu, hizo tools ambayo walikuwa wanatumia wakaniletea. Sasa tunafanya kazi pamoja, iko sawa.
Ungewasihi vipi wazazi ambao hivi sasa wanakuangalia?
Wazazi wako sawa, na siku hizi unajua kuna elimu watu wamedevelop, si ni digital world. Sasa kila mzazi anapeleka msichana wake shule. Wanapeleka siku hizi wasichana wanasoma shule, iko sawa. Iko sawa, imebadilika. At least hiyo elimu, hiyo nini awareness imesaidia wakarudisha wasichana kwa shule.
Naam, Nimrod, wiki jana shirika la ActionAid pia iliweza kufanya hamasisho kubwa na tuliweza kuzungumza na mwenyekiti wa kamati wa elimu bunge la Garissa, na aliweza kutuambia kuwa wataleta sheria kuhakikisha kwamba wale wazazi ambao watakataa kupeleka wasichana wao shuleni watachukuliwa hatua, na hakutueleza, hakutufafanulia kuwa ni hatua gani watachukuliwa, lakini alisema hivi majuzi wataleta sheria kwenye bunge la kaunti la Garissa.